Naitwa kama Sterling. Nataka kuongelea hii kitu yenye imefanyika Mwiki, hiyo church ya PSA Mwiki. Juzi tuliona Kimani Ichung'wah na William Samoei Ruto mwenye wanasema ndio president wa hii taifa letu la Kenya, wakiwa pale nini Mount Kenya. Nani Kimani Ichung'wah akiongea watu wakiheckle. Hiyo kuheckle ilibidi wamtoe mbio. Then the same same, so ikakuwa like ni Rigathi Gachagua ndiye ametuma wale magoons wa heckle huko. Leo hii Rigathi Gachagua alikuwa ameenda kanisa. Kwenda kanisa wanatuma magoons kwenda kwa attack Rigathi Gachagua. Watu wanasumbua mpaka wameharibu kanisa, wameharibu gari yake kwa sababu ya uongozi yenye iko saa hii. Mimi naongea, mimi si Mkikuyu, lakini leo hii nataka kuambia wale watu wenye wanafanya ujinga kama hiyo. Saa hii Kenya nafaa tunapigania vile Wakenya tunaweza kuwa kitu kimoja, si ati tunapigania maneno ya magoons. Last week tukaona pale nini pale Nyayo Stadium, tukaona hapo wanakuja kuni nani Peter Salasya wanamwataki na magoons. Nani alikuwa ametuma wao magoons? Ilikuwa ni hii serikali yenye iko na wanachukua mtu mwenye hajasoma kama Gaucho, mwenye hajui kuandika jina yake, akapatiwa 400,000 akachukua magoons. The same same wale magoons ndio wamechukuliwa wakaenda wapi? Mwiki, kwenda kwa attack Rigathi Gachagua akiwa kwa kanisa. Ruto amekuwa kama deputy president wa Uhuru, lakini Uhuru hakufanya kitu kama hii ya ujinga. Lakini unapata saa hii alitoa Rigathi Gachagua, saa hii ndiye anamwandama kwa kila kanisa, na yeye alikuwa anaenda kwa kanisa Uhuru akiwa president, lakini Uhuru hakumwataka kila mahali. Lakini saa hii unaona Rigathi Gachagua akienda kwa kanisa anatolewa nini, wanatuma magoons. Magoons nani anatumika? Ni Gaucho. Gaucho na nani? Gaucho na nini? Kimani Ichung'wah ndio wanatumika. Na mimi nataka kuambia Kimani Ichung'wah, wewe ni Mkikuyu lakini hauna akili. Hauna akili hata kidogo. Hata kama ni nini, nyinyi mlifanya juzi Ruto hapo Mount Kenya, mnaambia wanabiashara wafunge biashara zao, ati waende washangilie Ruto, hata amekuja ndio watu waone ako na watu wengi, na watu bado wanalia huku nje. Unakuja the same same, unaenda unakuja unapata ganja IG ganja na huyo KDF CDF huyo wa nini wa KDF sasa hivi wameacha kazi zao wa nini wako sasa hivi kwa siasa. Then mnapata mtu anakuja kwa kanisa kuomba, mnakuja mnamuandama. Rigathi Gachagua hajaenda kwa kanisa kupatiana 20 million, hajakuja kwa kanisa kufanya visanga zenye William Samoei Ruto anafanya. Then watu wakiongea mnaosema watu wanaongea vibaya. Masapota wa Ruto, masapota wa Raila Amolo Odinga ndio wanafanya hizi vitu za ujinga. Hatu wanataka kumaliza Mount Kenya. Mnamaliza Mount Kenya. Mount Kenya ilikosea nini? Ilikosea nini? Mount Kenya ni Bantus. Na pia sisi ni Bantus. So kama mnataka kudili na Bantus, Bantus. Dili na kila mtu mwenye anajulikana ni Bantus. Msidili na nini? Msiseme ati mnadili na Mount Kenya, sijui ndio wafanyia nini na nini. Mount Kenya ilifanya nini? Huyu kikuja huyu Gaucho mwenye anachukua magoons, Gaucho alipatiwa ticket na Raila Amolo Odinga. Akaanguka. Sasa angekuwa mtu mzuri mwenye ako na akili timamu, kama binadamu mwenye ako na akili timamu, angesema sasa hii nataka kutafuta kura ingine ya 2027. Sasa kupatia 400 unanunua magoons, unaenda kwa street unachukua magoons, ukishachukua magoons wanaenda kupiga watu, wanaanza kusema sijui ni kabila fulani imepiga watu na si kabila fulani. Mimi naambia hivi, mimi nataka kuambia hivi serikali yenye iko, na nataka kuambia hivi serikali yenye iko ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua amekuwa Limuru, mkamwataki magoons wakapiga gari yake wakaharibu. Sasa ameenda ako tena ako nini Kiambu County hapa Mwiki, mnaenda mnamtafuta, mna nini, mnahakikisha mmemaliza nini, mnaenda mnaharibu service ya kanisa. Halafu tunasema ati tuko na president for nothing. Na mimi niliambia hivi, mkitaka kuangalia siasa, kuna ule mtu anapiga siasa na kuna ule mtu mwenye unaangalia huyu si siasa, huyu ni kama goons. Tumemaliza siku ngapi? Alisema hapa maneno ya kusema ati Wakikuyu watakimbia nini Thika Road. Kukimbia Thika Road imekuwa ni nini? Si ni kwenda nini kuandama nini? Kwenda kwa kanisa kwa nini? Kuharibu service.
Na unapata zile makanisa zenye Ruto anaenda anapeleka masadaka, hakuna mtu anaenda kuharibu. Yenye anaenda hakuna mtu anaenda kuharibu. Hata kuna magoons wenye Rigathi Gachagua anapelekanga huko. Halafu mnakuja mnatuambia, mnakuja mnasema hapa ati Rigathi Gachagua ni mbaya. Mimi kwangu sikataki. Rigathi Gachagua ni mbaya akiwa kwa hii serikali ya Ruto. Lakini saa hii ako nje. Ruto ndio huyo ndiye ako kwa serikali. Mbona wachukue jukumu ya kwanza kuattack kwa makanisa? Mtu ameenda kuomba kwa kanisa. Sasa kumaanisha hakuna president wote anajificha na vitu za kusema yeye ni pastor, yeye ni mtu anaenda kwa kanisa na wanatuma magoons wakitumia, amejua vizuri Raila ako na goons ni Gaucho. Gaucho atanunua watu wanampatia pesa. Kujua huyu mtu hakuna kitu anaweza fanya. Mtu mjinga kama huyo ndiye ajui kitu yoyote chenye ataambiwa fanya atafanya. Mnatuambia hapa mnataka kusema ati sisi ni wajinga, hatujui chenye kimeendelea leo. Mimi kwangu nimejua, na nimejua ni goons wa Raila na Ruto. Na Ruto anatumia Raila kupatiana nani? Kupatiana goons Gaucho. Hiyo ndio kitu mimi nasema. Juu Gaucho ni kama line ya Airtel yenye inapoteza network kila mara. Huyo si mtu mwenye unaweza niambia ni mtu mwenye nikikaa na yeye chini wakaanza kutuongelesha ati naweza argue na mtu kama ule, ati najibishana na mtu kama ule, mtu mwenye hajui kuandika jina yake. Na mimi niliambia juzi Gaucho, chukua time yako ile yenye unaleta unachukua magoons unafanya vitu za ujinga. Chukua, kuna adult school, enda usome, ujue hata kuandika jina yako, ujue kufanya kila kitu. Lakini Gaucho hawezi. Yeye kazi yake ni kupatiwa 4,000, 400,000, ende uchukue magoons uwapatie mia mia nini, ngiri moja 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 moja, zenye zinabaki zote ni zake. Ukiniambia 400,000 mtu achukue magoons kama 20, sio ni 20,000, amebaki na pesa ngapi? Amebaki na 380,000 kwa mfuko. Na hizo 380 hakuna kitu anafanyia, hakuna maendeleo anaweza fanyia. Ako tu ni kama ni scarecrow umechukua umeweka kwa shamba kutisha tu nini, kutisha ndege. So saa hii ukabila kitu ya maana ukabila tukiacha. Na hii kitu nataka kuambia mashemeji wetu wa Nyanza. Hii kitu yenye mnaambiwanga ati nyinyi ndio mlileta hiyo. Gaucho alichukua ma street boy. Na tena then the same same ndiye amechukua ma street boy wenye wameenda kunini? Wameenda kwa kuattack ile kanisa. Wakiwa na nini Kimani Ichung'wah.
Unahitaji dawa, kuja hapa unitishe.
Mimi naambia Kimani Ichung'wah, wewe ni Mkikuyu na wewe ni Bantu.
Kitu inajulikana kama sauti ndio iweze kutenga.
Jifikirie mara mbili. Sisi ni Bantus na tuko na nylon. So wewe tumika ukijiuliza swali moja. Tuliambiwa na hiyo msemo bado imebaki. 50 years ndio Kikuyu wapate. Ni nini inamaanisha Bantus 50 years ndio waongoze. Hata ukienda hapa Uganda kuna zile familia zenye zinaongozanga but ziko na ile region zake. Lakini ukikuja hapa kama Kenya tuko na Bantus na tuko na Nilotes na tuko na Kushites na tuko na Somalis. Lakini inakuja kama watu Bantus ndio watu wanaona Bantus ni wabaya. Si wabaya. Mimi nataka kuambia hivi Kimani Ichung'wah, na wewe ni kwa sababu hata hujui kujipanguza. Enda kwa juu ujipanguze mara mbili. Kama hujui, tumia maji kama mnini. Tumia maji kama Muislamu. Uache utoe uchafu yote. Ndio uache ujinga. Unatumika, alafu mnakuja mnasema Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alitoka kwa serikali. Hayuko kwa serikali. Rigathi Gachagua anakuja kuandamwa. Ametoka kwa serikali bado mnamuandama. Ametoka kwa serikali bado mnamuandama. Mbona mnaandama mtu mwenye ako bado ametoka kwa serikali? Kama mnajua nyinyi wote serikali, mnajua nyinyi ni watu wa muhimu sana. Na mnajua huyu mtu ni mbaya. Mumuface direct, mwende mummalize huko. Si ati vitu za kukuja ati mtu akiwa kwa kanisa mnakuja kumwandama, mtu ako kwa kanisa mnakuja kumwandama, mnamwandama nini? Hiyo kama wewe ni mwanaume, face mwanaume mwenzako direct. Juzi nimekuja kudanganywa hapa. Ati Rigathi Gachagua ati kitu yenye ilileta ati alikuwa anataka 10 billion za watu wa Mount Kenya. Rigathi Gachagua kama alikuwa anataka hiyo 10 billion, mbona kwa uongozi wa Uhuru, bora hapo anaitisha hizo na alikuwa mbunge? Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Nataka kuambia Kimani Ichung'wah, usipime watu akili. Na mimi naambia Wakikuyu, msiposimama imara.